Haya, mzee sasa baada ya kupata taarifa akaanza kunitafuta. Akaanza
Mzee wako kabisa mwenyewe.
mzee huyo mganga huyo akaanza kunitafuta, sema sasa yeye alipata taarifa akaanza kunitafuta. Sasa baada ya kunitafuta akaona sasa hawezi kunipata, kabidi akatumia wale mashetani, wale majini, kwa sababu wale majini wale wanaweza wakatuma nguvu yote ulipo, uwe dunia gani, uwe Marekani, uwe wapi, wanatuma. Sasa walipokuwa wanatuma wanakutana na ulinzi ambao niliokuwa nao, ulinzi ambao nilikuwa nao ambao ni wa Mungu, ambao katika ile kanisa ambao nilikuwa naabudia. Sawa, nikamwambia mzee sawa. Kwa baadaye sasa ndio akanitafuta kwenye simu, kwa sababu kipindi cha nyuma simu yangu ilikuwa haipatikana, akaja nipata, akaniambia babu, umefanya vibaya sana, umefanya vibaya, bora ungeniletea hivi vitu, umeniharibia vitu vyangu, pembe nini, mambo mengi ambayo Mungu ambayo ulioyaharibu haya sasa. Si bora ningeletea vitu vyenye thamani, kwa sababu ukiangalia kweli milioni 5 imeenda hivi dawa, na kuna dawa nyingine ambayo nilikuwa nazo huwezi kuzipata Tanzania, huwezi kuzipata yani kuna dawa nyingine ambayo huwezi kuzipata, yani labda sijui mpaka ni sijui nini, basi kuna dawa nyingine ilikuwa analetewa na majini, yani anaweza akatumwa mwewe akaleta jani mwewe akafika na kudondosha hapo. Sasa akidondosha ile jani anakuwa ameshaambiwa hili jani ni dawa gani. Sasa yule mwewe akuletea ile jani utaipata wapi kwa mganga mwingine? Huwezi. Sasa kwa hiyo ndio analetewa hizo dawa. Kuna dawa nyingine, anaweza akaja hata kipanga, amenyanyua nyama tu, yani ameshika nyama, anakuja anakudondoshea hapo karibu. Wewe tu unaona tu ni nyama, nilikuwa nakuta ni nyama, lakini kumbe yule nyama anakuwa ameshapandikizwa nguvu kusudi akuletee dawa, na ile dawa inaenda kutumika fulani. Anaweza kukuletea kumbe na kudondosha hapo, unaona nyama kumbe ni nyama ya mtu. Labda mzoga kule mtu amekufa kule mbali huko, labda amelewa porini au ziwani huko, mtu ameibuliwa labda amezama. Sasa yule mwewe anaweza akaja akachukua kitu tu akaja moja kwa moja kudondoshea, lakini yule mganga anakuwa anajua. Hivyo kuna baadhi ya dawa ambazo nilikuwa nazo. Sasa nikasema basi hamna shida. Nikamwambia sasa, akaniambia pesa utakufanya, nikamwambia hamna shida. Basi bwana, ndio nikaanza sasa kujilinda sasa na hiyo nguvu ili kusudi isinipate, kwa sababu nilikuwa katika wakati mgumu sana. Ukiangalia kweli nimeharibu kila kitu, lakini nikasema sawa, hamna shida. Nikawa naendelea kusali katika hilo kanisa, lakini sema sasa nikawa nasema Mungu, nimeamua kuacha kila kitu hiki na kuomba uweze kunisaidia niweze kujitegemea maisha yangu mimi mwenyewe. Kesho na kesho kutwa na mimi nije na mimi nijitegemee, niachane na hizi kazi za kuajiliwa. Hata siku nikiacha kazi niwe na kitega uchumi changu ambacho kinaweza, hata kama naenda kuhubiri Injili, niwe na biashara zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo sasa Mungu nakuomba uweze kuniongoza, japokuwa mshahara wangu ni kidogo, lakini nakuomba sana uniongoze ili kusudi nije kufika hatua ninayohitaji. Kweli kwa kweli nikakaa kama baada ya siku nikamwomba Mungu anipe njia. Kwa kweli nikapata wazo nifungue migahawa. Huku nafanya kote kote, naendelea kusali kila kitu huko, lakini nimeshaacha sasa huko. Nimeshaacha kwa muda. Nikafungua, nikaanza kununua viti. Nikaanza kununua viti. Mshahara wangu nakumbuka ilikuwa ni 200,000. Lakini nikasema huko 200,000 kwa malengo ninayohitaji siwezi. Nikaanza kununua viti kidogo kidogo. Ndani ya miezi miwili nikawa nimebahatika kukamilisha hoteli iliyokamilika yenye thamani ya milioni 2. Baada ya kukamilisha hiyo hoteli milioni 2, 200,000.
Milioni 2. Mshahara wako ni 200,000.
Wewe jifikirie ndani ya miezi miwili.
Ikawa iko kamili.
Yaani iko kamili, friji, TV, kila kitu. Yaani kuna TV, kuna friji, sema tu friji sema nilikuwa nayo ndani niliweka, lakini TV, viti vyenye thamani nini, nilipata chumba safi ambao mgao wenyewe ulikuwa ni Maina. Nikawa nimebahatika kufungua. Baada ya kufungua, kwa kweli niliuza sana. Nilipata biashara ya watu wengi sana. Huku naendelea kusali pale. Haijapita kama baada ya muda kama mwezi mmoja, nikawa nimefungua mgao mwingine tena ambao ni wa pili, nikawa nimefungulia Mkuyuni, nikafungua. Yaani ndani ya miezi 6, hajakamilika ndani ya miezi 6 na migahawa mitatu. Mgahawa mwingine ambao ulikuwa Ghana.
Mshahara wako ni 200,000.
Lakini nimeshafungua mgahawa thamani ya 100,500, mwingine ulikuwa thamani kama milioni 1 hivi. Ndani ya miezi 6 jifikiri.
Ule mwingine ndio milioni 2.
Wewe mwingine ndio milioni 2, lakini mingine yote kwa sababu ule ulikuwa umekamilika kila kitu. Na migahawa yangu nilikuwa nataka nije niboreshe kwa baadaye na migahawa sio migahawa vya mama ntilie. Na hivyo sema migahawa yangu ilikuwa sio nilikuwa ni migahawa ambayo sasa haijafika katika kefu zile za kubwa, lakini ni migahawa ambayo imekamilika kila kitu. Mtu wa hali yoyote anafika tu anapata huduma. Sababu kuna migahawa mingine ambayo Mtu wa kimo cha juu hawezi kukaa na kupata huduma. Kile migahawa yote ilikuwa inaruhusu kwa kimo wote. Uwe na uwezo mkubwa uwe nini, unaingia tu kutokana na mandhari yake alivyokuwa, na nijitahidi kukamilisha kwa hivyo.
Ulisema ulikuwa Maina sijui mmoja.
Mmoja ulikuwa Maina, mmoja ulikuwa Mkuyuni, mwingine ulikuwa Ghana.
Ulikuwa unazipa majina.
Ndio majina mgahawa ulikuwa umeandikwa Epiphany Cafe. Epiphany Cafe. Zote zimeandikwa Epiphany Cafe. Ambao kwa hiyo wako Maina maeneo ya Maina Transformer ndio mgahawa ulikuwepo. Sasa kwa baadaye jinsi nilivyokuwa naenda nazidi mambo yanazidi kwenda, kwa kweli hela kwangu ikawa sio shida. Nikasema sasa haya hapa ndio maisha, nikaendelea kusali, nikaendelea kusali. Sasa nikaendelea kuwa na nguvu sasa za ajabu wakati niko pale kanisani, mpaka pale watu wengine kanisani wakashangaa wasema, hivi wewe hizi nguvu umezipata wapi? Isema tu pale watu wengine pale wakaanza kusema, akasema hamna, inawezekana huyu bwana Mungu amemtumia. Ni kweli kwa sasa mimi nikaanza kuambia watu, na mimi nikawa najua hapa kwa sababu nini? Mungu siku zote anapomtumia mtu, unapomkimbilia lazima kuna yani ni mwana mpotevu ulikuwa umepotea. Kwa hiyo lazima tu malaika wa mbinguni watashangilia na kufurahi, watashangilia. Sasa kwa hii wanapokuwa na furahi, kwa hiyo ulikuwa ni mwana mpotevu. Kwa hiyo Mungu kuna baraka ambazo anakupatia na kuna vitu ambavyo vilivyokuwa vimepotea, lazima Mungu avirejeshe. Sasa ndo nikawa nazidi kuomba sasa. Sasa baada ya hapo naendelea na shughuli zangu, nikawa nimepata likizo. Baada ya kupata likizo nikaenda Ngara. Baada ya kwenda kule Ngara Rulenge, nikawa nimeenda kule kwa wale walezi wangu ambao walionilea, basi tukaendelea na shughuli. Sasa kule sasa nikajikuta sasa na mimi naanza kuombea watu, watu wanapona. Watu mpaka ikafikia kipindi watu wananifuata pale, wanakuja tupeleke sehemu nani, twende bwana, tuna matatizo na haya. Naambia kwani nini, kwani mjaenda? Mapadri wameshakuja, wachungaji wameshakuja, waganga wameshakuja, mpaka kuna familia moja inaambia, yani mpaka sisi tumeshamaliza mifugo yote tunauza, tunabadilisha waganga ili kusudi tu tuna nini tupate msaada, lakini hamna kitu. Maisha yetu yamekuwa ni ya shida, mazao yetu hayastawi, mashamba hayatoi mazao, kumbe mashamba yameshachezewa. Nikwambia mna shida. Kwa sasa nikawa naenda mpaka hadi wengine nikawa nawaambia, nikwambia nyie mimi sasa ikafika kipindi mpaka na mimi naanza kutabiri.
Ukaanza kutabiri.
Mtu akija naanza kumwambia, nikishamuombea namwambia kuna moja mbili tatu itakutokea, lakini haina shida. Mpaka ikafika kipindi namwambia kuna kitu kitatokea hivi na hivi, baada ya kufanyia maombi kuna wachawi watakuja hapa nyumbani kwenu, watajisalimisha. Hawa wachawi ndio watakuwa ni wabaya wenu. Kwa hiyo sasa ni kweli. Kwa hiyo hivi nilivyokuwa nawaambia na ni kweli ndio ilikuwa inaenda hivyo vinatokea. Inatokea hivyo hivyo. Sasa baada ya kupata taarifa wale masista ambapo nilikuwa nimekaa, siku moja wakaniita ofisini. Akaniambia, Epifani njoo. Sasa tumepata taarifa unafanya hizi hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Ni kweli unatumia nguvu ya Mungu? Nikamwambia sister, ndio mimi natumia nguvu ya Mungu. Wakati niko nirudishe nyuma kidogo, wakati naenda kanisani pale naanza kwenda kuteketeza kila kitu, sikukanyaga tena kanisani kwenye kanisa langu kule RC. Lakini kule nilivyokuwa kunaenda sikujionyesha kuwa nimebadilisha dini. Niliendelea tu kule kujumuika nayo kusudi wasijue kitu chochote, lakini mimi kumbuka kule mimi lengo langu ilikuwa sio, nilikuwa bado sijaamua kubadilisha dini kutokana na mambo ambayo yule mchungaji aliniambia, bwana inatakiwa ubatizwe ili kusudi wewe umebatizwa kwa maji madogo, natakiwa ubatizwe kwa maji mengi. Mimi nikakataa, nikasema ubatizo ni ubatizo. Ubatizo ni ubatizo tu, haijalishi ni kwa maji madogo, haijalishi, lakini ni kutokana na jinsi watu wanavyoamini. Akaniambia basi nitakiwa ndani ya imani hapa. Lakini hakuniforce kusema eti sijui nani, lakini kutokana ukishakwambia, yani kujulikana pale kufuata imani hapa ndio ubatizo. Na mimi kutokana na imani yangu, kwa sababu siku zote imani yako ndio itakuponya. Jinsi unavyoamini ndivyo itakuokoa. Imani yako ndio itakuokoa. Sasa kwa nikasema hata kama ni kwa baadaye, hata kama mimi mwenyewe imani yangu basi kama ni kufuata basi nitafuata imani yangu mimi mwenyewe, lakini mimi siwezi hivyo hivyo. Basi nikawa nimenani sasa master akaniambia, akasema tunasikia kuna watu wanatumia nguvu za giza, watumia nguvu za giza Freemason, wanaponya roho kutumia nini. Mimi nikamwambia sisi hamna, mimi natumia nguvu za Mungu. Kwa hiyo mimi wala mimi sitegemea hata mimi kuja kufika huko. Wala mimi sitegemei kuja kufika huko. Akasema sawa. Akasema basi kama natumia Mungu basi tumia Mungu. Basi wakawa wamepotezea kujua kitu chochote. Lakini mimi mwenyewe ndio nilikuwa najua siri ambayo kuwa nguvu ninayoitumia ni ya kule kanisani kule, kwa sababu ni kweli Mungu amenifunulia kwa kweli kwa vyovyote vile. Basi nika sasa watu wakawa wamenijua sana, wamenijua sana kwa watu, sio wamenijua sana, lakini sasa watu wakawa wamekubali. Sasa ikafikia kipindi kabla sijamaliza likizo watu Taka wanipe kiwanja cha kanisa. Yani watu wakaniambia, yani watu wa pembeni wale ambao nilikuwa nawapa huduma wakataka wanipe kiwanja nijenge kanisa ili huko huko Ngara.
Huko Ngara.
Kwa kweli mimi nikamwambia muda wangu bado hamna shida, ngoja kwanza niende, ngoja niende basi, afu kwa baadaye nitarudi kama mtaamua kunipa sawa basi. Nikaa nimeenda, nikaa nimerudi zangu Mwanza, likizo yangu imesha, nikaendelea na kazi ile migango inaenda. Sasa baada ya kutoka likizo, sasa wakati naenda kanisani kuna vitu ambavyo nikaona haviendani.
Hapo ulipokuwa unasali mwanzo.
Kama siku moja nilikuwa nimelala, nikaambiwa wewe huku unakoelekea ni wapi? Umekwepa nini sasa? Umekwepa, yani unatoka huku unatoka huku unarudi tena huku. Sasa ndio nini? Sasa basi hapo ndo nikipotezea. Lakini kadri siku zinavyokuwa kunaenda, hata nikajiuliza kitu kimoja. Kumbuka wakati naanza kuenda katika hilo kanisa hilo, nilipata, yani niliona kuna ishara fulani za kuwa hapa kuna nguvu nyingine ambayo sio nguvu ya Mungu, lakini nikaa nashindwa kutoka. Lakini yani nimeshaingia, na ndio maana katika hayo makanisa mengi ukishaingia kutoka inakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna hata kama kuna makosa mchungaji anayafanya, unaona yako sawa tu. Unaona yako
Kwa hiyo ina maana wao kuna nguvu fulani hivyo wanaitumia ya kama kukupumbaza wewe usifikirie kutoka. Imani yako iwe kubwa.
hata kama nani, mfano kama siku moja, kumbuka siku moja mchungaji alikuwa anaongoza ibada. Baada ya kuongoza ibada, watu wakawa sijui kuna mlio fulani ulitokea nje. Kuna kamlio fulani kalitokea nje, watu wakageuka. Kaambia nyie msigeuke. Mnageuka wapi? Wakati mimi niko nafanya mahubiri. Mnajua mimi naweza nikawaombea hayo mashingo yenu ambayo mliogeuka yakabaki huko huko yameangalia nje. Sasa kama mchungaji afu unaongea maneno kama hayo, alafu na waumini bado wanakusikiliza, hiyo hapo ni hatari, alafu wanaona huko sawa. Au mfano tena kuna siku moja mfano katika hili swala la utoaji, mtu unafosiwa utoe, sawa sawa, ndio kutoa lazima mtukia mtu utoe, lakini kuna ule utoaji ambao unafosiwa kusudi uweze kutoa. Yani imekuwa kama ni biashara, ni mambo mengi ambayo kwa kweli ambao kwa yani kama bila kumuomba Mungu na kukufunulia huwezi kuyagundua hata siku moja. Kwa sababu ukishaingia kule, kwa sababu na wao wanatumia kwa nguvu, kwa sababu pale mlango unapopita kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuviona. Hata mimi mwenyewe kwa bahati mbaya sikuweza kuviona, lakini najua vipo pale mlangoni pale unapoingia, kwa sababu makanisa yote kama hayo, kama nguvu ya giza, hata kama kwenye maduka haya unapoenda, lazima kama kuna mfanyabiashara anatumia nguvu za giza, lazima kitu akiweke pale mlangoni unapoingilia. Kwa hiyo kwenye makanisa ni hivyo hivyo, lakini japo sikiona, lakini najua 100% kipo. Umeona, ukifika pale kile ndio kinakupa nguvu ya kurudi tena. Basi nikawa nimeendelea. Sasa nikaona sasa hapa haifai sasa hapa. Sasa nikajiuliza huku unaenda wapi? Mungu, sasa nimekukimbilia wewe huku na kuomba Mungu Baba, mimi naamua kutoka, lakini nakuomba unisaidie nisiweze kupata madhara mengine, kwa sababu huku nakoenda ndio hakuna kitu chochote ambacho nachokifanya. Lakini kwa baadaye sasa ndio nikakaa nikafikiria, nikasema basi haina shida, ngoja nitoke, kwa sababu pale kwenye ile kanisa nilikuwa nimefanya yule, kwa kweli nilipata maombi, yani nilifundishwa sana jinsi ya kusali, jinsi ya kukemea nguvu za giza, jinsi ya kujikinga na ufalme wa nguvu za giza usiweze kuzuru, kusambaratisha nguvu ya giza ambazo zinazozunguka na ambazo zinazojipanga kufuatilia. Kwa hiyo kwa kweli hapo nilitoka nikiwa nimeiva vizuri. Nikajua moja kwa moja, japokuwa natoka, lakini nitaendelea kuwa na imani yangu, nitaendelea kuwa na imani yangu hii, nitaendelea kumfuata Mungu, nitaendelea kumwabudu Mungu aliyo hai. Sasa kwa baadaye kilichokuja kufuatia kwa baadaye, ikabidi sasa hilo kanisa nikaliacha. Baada ya kuliacha nikaingia na hofu sana.
Hofu kwa nini ilikuja?
Nikaingia hofu kwa sababu kuwa nilikuwa nategemea kuwa ile kanisa ndio kila kitu. Nakumbuka nikakumbuka moja kwa moja na ile nguvu yote ambayo niliyokuwa nafanya maombi, naponya watu na ilikuwa ni nguvu ya pale. Sasa nikajifikiria, nikasema, nikarudi tena nyuma, nikasema kumbuka kuna yule Mjerumani yule. Kumbuka yule Mjerumani nani yule jini yule John alikuwa ameniambia utabadilisha Uganga utakuwa ni uganga hivi, mtu unamgusa kichwa anapona. Au nikajua moja kwa moja ndio huyu amejibadilisha kwa njia hiyo. Nikasema basi wazo likawa linatoka. Lakini kwa baadaye sasa sema nikawa nimejifunza yale maombi hatari. Unajua kuna maombi hatari nyakati za hatari. Yaani kuna wakati ambapo mtu unaingia katika majaribu, inatakiwa ufanye maombi hatari. Maombi hatari nyakati za mwisho. Mfano hata manabii katika utume wao katika mwisho, wakati wanaingia katika majaribu walikuwa wanafanya maombi hatari. Na ndio maana kwenye upande mfano wa rasidi yangu ilipo, kwa kweli nisidanganye, bado tuko chini sana katika nguvu ya kuweza kutoa nguvu za giza, kwa sababu hatujui tufanye maombi majina. Kuna maombi ya kufanya majira na nyakati. Kwa sababu kitu kimoja, unapoenda kujikinga na nguvu za giza, huwezi kwenda, unapoenda kumtoa pepo, huwezi kusali salamu Maria baba yetu uliye mbinguni. Mimi sisemi hivyo kwa nia mbaya, mimi mwenyewe niko hapo hapo, lakini nasema kitu ambacho kipo. Huwezi kwenda kumtoa pepo na muombea mtu ambaye ameparalyze, mtu ambaye ana pepo kwa kumsalia salamu Maria, hiyo kwa kweli hiyo hamna. Kwa hiyo natakiwa jamani wa Katoliki, jamani wakati mwingine kuna vitu vingine tubadilike. Mimi nimekulia katika maadili ya kidini mpaka sasa hivi nimebidi nitoke kule, lakini nirudi huku katika halasi. Lakini kuna mambo mengine ambayo mimi mwenyewe najua ambayo nimesoma katika maisha yangu. Kuna vitu vingine najua hapa kuna makosa, lakini inabidi mwenyewe nitumie imani yangu ambayo mimi siwaambii, lakini lazima niseme ukweli uliopo. Kama ni kumwabudu Mungu, endelea kumwabudu Mungu aliye hai, ili kama imani yako ifuate. Lakini kuna vitu vingine ambavyo natakiwa ubadilike, na ndio maana wengi sisi Wakristo wengi tunashindwa, tunaingia katika majaribu. Tunaingia majaribu kwa sababu gani? Hatujui jinsi ya kumuomba Mungu. Mungu ana majira na nyakati. Kuna mahali ambapo inatakiwa, je, hapa niko katika vita hii, inatakiwa nifanye hivi, inatakiwa nifunge, nifanye maombi gani, au inatakiwa nifanye hivi 1 2 3. Sasa ndio maana unakuta watu tunaingia katika majaribu, nguvu za giza zikikugusa na pepesuka moja kwa moja. Unaona Mungu hafai, unakimbia kwa waganga kienyeji. Waganga kienyeji hawana kitu chochote. Kumtegemea tu ni Mungu tu peke yake, kwa sababu haya hapa maisha Mungu ametuumba tumwabudu, tumtumikie. Usiabudu miungu mingine. Sasa unapoenda kule na shetani ana ufalme wake. Mfano naye shetani anajiita Mungu, anajiita Mungu wa mbinguni. Sasa unapomuomba Mungu katika hayo makanisa, hebu kumbuka, je, unamtaja Mungu gani? Unamtaja Mungu? Unamtaja Mungu isio miungu. Huyu shetani anajiita naye huyu mfalme ambaye ni Yusuf huyu ambaye ni mkuu, ambao tunao msoma katika vitabu. Yeye na yeye ni mfalme wa dunia. Tena sasa ndio ametawala. Sasa je, mnapokuwa katika hayo makanisa, hebu jitahidi kumchunguza sana hao wachungaji wenu. Wanamtaja Mungu gani? Wanamtaja Mungu wa mbinguni, au wanataja Mungu aliyeumba mbingu na nchi, au Mungu wa mbingu na nchi, au Mungu aliyeumba mbingu na nchi, au Mungu. Kwa sasa
Sijaelewa tofauti hapo kwamba watu wanabidi yupi yuko sahihi, ambaye anataja Mungu wa mbingu na nchi au anataja Mungu au anataja Mungu wa mbinguni?
Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Ndio yuko sawa.
Ndio yuko sawa.
Kuna wengine wanaishia tu kutaja Mungu au Mungu wa mbinguni
Mungu wa mbinguni. Wengi wana Mungu wa mbinguni. Wengi. Halafu na kuangalia ni mambo mengi ambayo sana sana hiyo tu ni njia tu nyepesi tu. Kwa hiyo sasa tuwe makini sana hapo na kuangalia, je, mchungaji anahubiri anaweka katika misingi gani? Kwa sababu ukiangalia hata ufundishaji wa Biblia, makanisa mengi hayafundishi Biblia. Yanachukua vimistari viwili, kama ni Yohana 1 2 3, hawasomi yote, wanafundisha. Wanachukua kile kipengele ambako kamebeba nguvu yote, wanafika wanakabadilisha, wanakachukua hako ndio wanatumia njia ambayo ili kusudi waamini, lakini kumbe hamna kitu. Kwa sasa nitakiwa tuwe makini sisi wa Kristo, lakini nitakiwa sasa imani yako ndio itakuponya. Kama Mwenyezi Mungu Naam. Umekata? Tuendelee. Unaona kumwabudu Mungu aliye hai. Haya, sasa baada sasa ya kutoka katika ile kanisa, vitu vilianza. Hoteli ya kwanza nilifunga kodi ilivyoisha sikuweza kupata kodi, nikarudisha vitu ndani. Mgahawa wa pili tena uko Mkoyoni, kodi kaisha, sikupata, hali ikawa ni mbaya. Haya, kutoka kanisani kuamua kutoka, nikasema bora tu nibaki vile vile nilivyo, potelea mbali, kama hizi mali zote kuisha.
baada ya kutoka kanisani.
Sasa ile hoteli ya Mkuyuni ikawa nimehamishia nyumbani, yani vitu nikawa nimepeleka nyumbani. Sasa ikabaki hiyo hoteli ya Maina. Hii hapo hoteli ya Maina tukawa misukosuko ikaanza mengi. Wateja hamna, ukipika chakula kikilala kinachacha, ukipika ile supu usiku ili usudi asubuhi mapema watu waamke wapate huduma, asubuhi nakuta imeharibika, imeshachacha.
Nikasema sasa ngoja nianze kufanya maombi. Nikafanya maombi, nafanya maombi, nafanya maombi, lakini hakuna kitu kilichokuwa kinafuatia. Fanya maombi, fanya maombi, fanya maombi. Nikajua sasa, Mungu, mbona hii inakuwa ni hivi? Haya, wafanyakazi wakifika mle wanakuwa wana hasira, hawaelewani. Wakianza kusukuma unga wa ngano mikono ina paralyze, mambo yakawa ni mengi kutokana na sasa. Haya, kitu kingine, kuna majirani wa pale wakaanza kunifuata, wakaniambia, bwana wewe unahangaika mno, hakuna mfanyabiashara sio tumia nguvu za giza. Unaona hawa mantilie wote wenye maduka wote, wenye maduka wote hawa wote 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 wanatumia nguvu za giza, tukupeleke kwa mganga, hapo utauza sana, umeshachezewa. Nikacheka sana, nikamwambia kwa nini? Nikamwambia nyewe mngejua, yani rohoni mngejua mimi ni zaidi ya huyo mganga mnaomjua, lakini nimeamua kutoka, nimeamua kumkimbilia Mungu, hata msingesema.
Sasa tuweke sawa hapa kidogo. Vitu vilivyoanza kuharibika ilikuwa ni baada, sababu umezungumza makanisa mawili, kuweni RC ambako ulikuwa unaenda kusali sijui Bugando wapi kule, na lile kanisa lingine la Kilokole ambako ulienda. Wapi ambako ulikuwa baada ya kuacha kufanya kwa ibada kwenye hilo kanisa ndio vitu vyako vikaanza kuharibika? Ni kanisa lipi hapo?
Hili kanisa ambalo nililohamia, ambao nilioteketeza kila kitu, hili kanisa la Kilokole. Hili kanisa la Kilokole, vitu ambavyo ambapo baada ya kwenda hapo ndio nikapata mafanikio makubwa sana kwa muda mfupi. Pesa ilikuwa sio shida kwangu, nilipata mafanikio makubwa sana. Yani kama unavyokumbuka, yani ndani ya muda mchache nimeshamiliki migahawa mitatu. Umeona? Kwa muda mfupi sana, afu mshahara wangu ni 200,000. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho kwa macho ya kawaida watu wengine walianza kuhoji huyu ni Freemason, lakini wameingia katika nguvu za giza, lakini watu wako mimi mwenyewe nikajua moja ni Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayetoa. Basi sasa ule mgahawa mwingine ule wa mwisho ambao ulikuwa Maina ukawa sasa umeanza na wenyewe sasa misukosuko inakuwa ni mingi. Baada ya kuwa ni mingi, watu wakaanza kuniambia bana, nenda kwa mganga fulani, nenda kwa mganga fulani. Nikacheka sana, nikasema yeye mngejua mimi ni mganga zaidi ya huyo, msingeweza kusema. Na ni kweli kabisa, watu wengi, wafanyabiashara wengi wanatumia nguvu za giza katika kujinufaisha biashara. Na ndio maana unapofanya biashara, unapojikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu, inabidi usali sana, kwa sababu kuna watu wengi wanatumia nguvu za giza ili kusudi kunufaika katika ile biashara, kupata mitaji, yani mitaji ikue ili kuvuta wateja. Wafanyabiashara wengi sana. Yani sidhani katika, yani mimi mwenyewe hata ule mtaa nilipokuwa nakaa kule ule mtaa, nikiangalia mpaka muuza nyanya anatumia dawa, anatumia dawa kusudi kupata wateja. Sasa kama muuza nyanya anaita mganga, wewe unaofanya biashara za kuanzia milioni 10 ndio utafanyaje? Si ndio nataka kabisa ukale kwa waganga. Lakini hayo yote tusiyaweke kipaumbele sana, lakini anaweza ni Mungu. Ili kusudi kuwashinda hayo yote inahitaji uwe na imani, kufata yani kufanya matendo yanompendeza Mungu. Yani uwe ni mwenye haki katika maisha yako, kusali sana, kusali sana na kujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Hayo hapo tulishinda. Yani kwa sababu shetani siku zote anaabudu nguvu za giza, ufalme wa giza inamuogopa sana mtu anayefanya maombi na kujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa hiyo nitakiwa uwe makini sana katika hapo. Sasa ule mgao sasa nikawa nimeufunga. Baada ya kuufunga nikawa nimeweka vitu ndani. Lakini sasa hapo misukosuko tena ikaanza katika kazini. Lakini nikamwomba Mungu, Mungu kumbuka hivi vitu vyote nivipatie katika ufalme huu. Kama umeamua kweli hivi vitu, kama ni kufilisika na kuanza zero na kuomba hii kazi niliipata kwa njia ambayo sio halali, nilipata kwa njia ya kuoga dawa, nikatubu, natubu kila kitu, natubu dhambi zangu zote nilizozitenda, nimekosa sana, na kuomba unibakize katika hii kazi ili kusudi niendelee kuwa na maisha ambayo Mungu Baba sintopata misukosuko katika ufalme wa nguvu za giza. Pia Mungu nakuomba unisaidie hii kazi nayoifanya uipandishe iwe angalau iwe na kipato kizuri, iwe na kipato kizuri ili kusudi na mimi nifikie yale malengo ambayo nayopanga kufika. Haya, kwa kweli Mungu akanisaidia, nikawa nimepandishwa mshahara katika kazini baada ya kufanya maombi, nikamepandisha. Baada ya kupandisha sasa hapo, kumbuka hapo nimeamua kufanya maamuzi ya kutoka, lakini sijarudi RC.
Bado RC hujarudi, ila umetoka kule.
Niko katikati. Niko katikati.
Na RC ulikuwa kuna muda ulikuwa umeacha kwa kabisa.
Yani tangu nitoke kule kwa likizo, nimerudi Mwanza, sikukanyaga tena RC.
Niendelea baada ya kutoka nikaendelea. Sasa nikakaa nje hapa nikasema hebu ngoja nijaribu labda kwa mchungaji mmoja. Kuna mchungaji tena mmoja yuko hapa kanisani, yuko tu hapa Mwanza. Mchungaji fulani ana kanisa fulani. Nikaa nimeenda. Baada ya kwenda nilivyofika baada ya katikati nikaona kumbe ndio wale wale, nikatoka nikasema sasa ni ujinga huu. Nikasema sasa ndio nini sasa? Kumbe na yeye ni wale wale, ni wale wale. Nikaamua kutoka. Nikaamua kutoka. Nikasema sasa hii bwana tunabaki katikati. Sasa nikaa nimenani sasa nikaa najiuliza sema sasa huku nakoelekea huku. Nikakaa katikati, nikaa kama miezi kama 8 hivi. Nikaa kama miezi 8 hivi niko katikati. Lakini kusali ninasali. Nasali maombi yangu ninayojua ya kumtafuta Mungu. Sasa haya, nikawa nimepigiwa simu nyumbani, kuna shida, mama anaumwa.
Nani anaumwa?
Mama mdogo.
Maana uniambia baba na mama wazazi walishafariki, si ndio?
Mama mdogo anaumwa. Ameanguka, ameteza ghafla, amevunjika mguu. Hapo hapo ghafla nikapata taarifa mtoto wangu kuna mtoto ambao nilio mzaa upande nje katika utafutaji wa maisha, anaumwa, yuko hoi, ana hali mbaya, yuko hospitali, alafu mfukoni na shilingi 5,000. Haya, kazini kufata kuna nini mkopo, kuomba mkopo. Unajua haya makampuni kwa kweli kwenye upande wa yani wanapenda siku zote msipate matatizo. Mwisho sana sana walikopesa sana ni 100,000. Nikawa nimeomba mkopo kama 300,000. Wakameninyima, wakasema hamna, wewe kila siku kopa, kila siku kopa. Wakameninyima, wakamenipa 50,000. Nikasema hivi hii hapa 50,000 ya nini? Nikasema hamna shida, ngoja tu nikauze vitu vyangu. Nikauze vitu. Sasa vile vitu ambavyo viko ndani vya migawa mitatu. Nikaenda nasema nianze kutafuta wateja. Kabla sija anza kutafuta wateja, nikakaa nikalia sana ndani sasa. Hapo sasa siko kazini, hapo nimeshaenda nyumbani. Nikalia sana, nikasema Mungu, nakuomba hivi vitu japokuwa iwe ni kumbukumbu kwa baadaye maisha yangu, nitakuja nije niendeleze hii migahawa, kwa sababu niliipata kwa njia nyingine ambayo sio njia ya halali, ni njia ambayo ni ya nguvu za mchungaji ambao anatumia nguvu za giza. Na ni kweli nilikuwa nimeshapandikizwa nguvu kwa sababu ile pale ile yape mchungaji ndo alikuwa na, yani ile nguvu ya pale ndio ilinipokea, nikaonekana kuwa ni mtu ambao sana yuko pale, yani ni mtu ambaye kwa baadaye nitakuja kuwa na mafanikio makubwa sana katika ile kanisa, afu kwa baadaye aje anitumie kuwa niwe mchungaji wa pale. Baada ya kuona ndio sasa ndio mambo yakawa yamegoma yote. Kwa kweli kwa bahati nzuri kilichokuja kusaidia, nikaja nikampigia simu kuna rafiki yangu mmoja, nikamwambia hebu naomba niazime 150,000. Akaniambia utanirudishia lini? Nikamwambia nitakurudishia baada ya miezi miwili. Akaniambia hamna, kama nikukopa basi nikukopeshe hiyo 150,000 utanirudisha ndani ya mwezi huu wa miezi miwili, hamna. Nikamwambia sawa, nipe. Akawa amenipa. Kwa kweli ndio nikamshukuru Mungu sana, akanisaidia sana vile vitu sikuweza kuviuza. Kwa hiyo ile hela nikawa nimetuma kwa matibabu ya mtoto, nikawa nimetuma kidogo na kwa mama, nikatuma na kwa mama mdogo, basi ikawa imesaidia saidia, haikamisha maisha kaendelea. Sasa kadri siku zile huko naenda nikilala, yani nakuwa na ile hofu, lakini na ile hofu ya kuweza kuingia katika majaribu tena katika ufalme wa nguvu za giza. Lakini nikaendelea kumuomba Mungu sana, nikaendelea kuomba sana Mungu. Kwa kweli, kwa bahati nzuri sasa kwa kweli nikawa nimefanikiwa kwa kiasi fulani ambacho ni kikubwa sana kwa kurudi tena katika nguvu tena za giza. Kwa hiyo lakini mambo mengi yalikuwa yananifuata ili kusudi nirudi kwenye upande wa pili, lakini hapana, sikurudi.
Yaani ulirudi kwenye nguvu za giza?
Yani kuna vitu ambavyo, kuna majaribu ambayo nilikuwa nakutana nayo, nikutana nayo kazini, mara nikiwa naendesha gari naona wakati mwingine kama giza. Siku moja nilikuwa naendesha gari, nikaona ghafla nyoka. Nakuja kuangalia hivi naona nyoka anakuja kama kwenye mikono ya steering. Kwa bahati nzuri mbele kidogo kulikuwa, yani mbele kulikuwa hakuna watu, yani cha kushangaza Nakuja kwa maki hivi, nakuja kutaka kuachia steering hivi, gari inakuja kuhama inaenda kwenye mtaroni. Yani ndio yani kama Mungu saidia nika nimerudisha pembeni. Kurudisha pembeni nakuja kumwangalia yule nyoka ameshapotea. Sema kicho kuja kusaidia wakati tukio inatokea mbele kulikuwa hakuna gari inayokuja, wala nyuma kulikuwa hakuna gari inayokuja, wala pembeni kulikuwa hakuna watu. Sasa wale ambao nilikuwa nao pembeni wakasema vipi? Nikamwambia gari imefeli breki ikawa inataka kutua. Wale mpaka wale wengine walikuwa wanataka kuruka wapitie dirishani watoke. Lakini yani kwa sababu ilikuwa ni ajali, kama endapo hiyo ajali ingetokea, yani sidhani kama endapo ningepona. Labda kama nipona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Lakini moja kwa moja nikajua moja kwa moja ni yale mambo ambayo yale maagano ambayo nilikuwa nayo. Lakini nikaendelea kusali, nikaendelea kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, nikaendelea kusali mpaka leo naendelea kusali namtafuta Mungu. Lakini ndio hivyo mpaka sasa hivi niko njia panda, nashindwa hata niende katika wapi niishie wapi, lakini bado niko katika zebu langu la ile ile ni nani niliopo, lakini malengo yangu kwa baadaye kama Mungu akiniruhusu basi mimi nitatengeneza imani yangu mimi mwenyewe ili kusudi ambao jinsi ambao kama Mwenyezi Mungu kama atanihukumu anihukumu kwa imani yangu mimi mwenyewe ambayo inayofuata, lakini sio kufuata kwa taratibu za kanisa ambazo zimewekwa na wanadamu. Kwa hiyo hata kama niko RC lazima nifate maandiko ya vitabu yanasemaje, jinsi ya kuabudu Mungu, abuduje kwa njia iliyo hai, kwa njia hivi. Kwa kweli ndio hivi mambo ambayo leo nikuta katika maisha yangu hayo. Ndio.
Kuna vitu ambavyo katika pitia pitia zako zote ambazo umevipitia hivyo vitu ambavyo kwanza sio vya kawaida, na mimi nakupa pole. Kuna kubwa zaidi ambalo huwezi kulisahau?
Ndio. Jambo la kwanza ambalo sintokuja kulisahau katika maisha yangu, yaani mpaka wa leo nikikumbukaga mpaka machozi yanatoka. Wakati niko garage bado sijawa fundi, hata sijahamia Shinyanga. Siku moja nilifunga siku 40, ilikuwa ni kwa lazima. Hiyo siku 40 nilifunga, ilikuwa ni kwa lazima, nilifunga siku 40 ili kusudi yani ikumuomba Mungu aniongoze, awe niwe na maisha mazuri, niwe na maisha ya kumpendeza Mungu, afungue milango yangu ya baraka, nije kufika yale malengo ambayo Mungu Baba amekusudia kunileta duniani, afungue milango ya baraka. Yani ndio nikawa nimefunga kwa njia hiyo. Nakumbuka ilikuwa ni sintakuja kusahau, ilikuwa ni siku ya 26 kabla hajafika siku ya 40. Huyo muhindi alileta toolbox za spana. Hizo toolbox za spana tukawa tumekabidhiwa. Mimi kipindi hicho nilikuwa bado sijakamilika ufundi, nilikuwa chini ya fundi. Kwa hiyo huyo fundi ndio kama nikabidhi zile toolbox. Zile toolbox na zile toolbox ndio nilikuwa mtu kama spana ikitoka mimi ndio nairudisha, au mtu akiazima anarudisha katika gereji kwa fundi wa lakini mimi nilikuwa nimepewa toolbox. Kwa bahati mbaya ilikuwa bado mpya hizo toolbox, safu zilikuwa zimeagizwa kutoka Japani. Akatuambia sasa hizi spana, tukapewa masharti, hizi spana nitakiwa mzitunze ziwe, yani atakayepoteza hana kazi, na spana moja shilingi 50,000, yani kama kutuwekea ulinzi, lakini spana ilikuwa haifiki hiyo bei, lakini ili kusudi watu wawe na
Umakini.
umakini, lakini sio spana ifike 50,000, labda spana moja, kwa sababu ilikuwa ni jina kama ni box au combine au fix, ilikuwa na thamani kama 15,000, kwa sababu nilikuwa ni spana original. Hata kwanza yani tatizo sio pesa, tatizo ile spana ile kampuni ya model ile kuja kuipata original ni ngumu, utapata spana za kawaida labda waagize huko zipotoka. Sasa ndio wakawekea huko. Sasa kwa bahati mbaya nikaa nimeibiwa spana kama 10.
10.
Watu walikuja wakapiga ile toolbox wakaiba spana kama 10, afu si spana za thamani. Sasa yule fundi asubuhi anakuja anakuta toolbox limevunjwa. Akaniita, wewe, hii spana zimenani? Hii spana zimeenda wapi hizi? Nikamwambia mimi sijui, niacha nimefunga. Kesi ikawa kubwa sasa. Yule fundi akanipiga, akaniambia yani nakuomba kazitafute hizi spana kabla huyu muhindi hajajua. Maana yake kila mwezi yule muhindi ambaye alikuwa kwenye upande wa garage alikuwa anakuja na karatasi anakagua toolbox baada nyingine, ni spana gani hamna, kama hamna unawajibika, kama umeleta spana nyingine umenunua, anaangalia hamna, hii hapa sio kampuni, weka pembeni. Kwa hiyo unaweza kujikuta unakatwa mshahara, yani kwa spana mbili unachangua unakatwa 100,000.
Sasa akaniambia nenda kabisa katafute hizo spana, sitaki kabisa. Yani kabla muhindi, we mwenyewe utajua muhindi utamwambiaje. Sasa nikaogopa sana, hapo niko kwenye mfungo, nikaanza tena mawazo. Sasa baada ya kutoka pale nikawa nimeomba ruhusa kama nikasingizia naumwa, lakini nakwambia usije hapa bila yeye. Yule fundi alikuwa hana uwezo wa kuweza kunifukuza, sawa, lakini alikuwa anahofia mshahara wake kwa sababu yeye alikuwa anakatwa yeye, sio mimi. Sasa nikawa nimeogopa sana. Sasa nikasema hapa nitakuwa ni mgeni wa nani? Kwa hiyo nikawa nimetoka. Nikakutana na mtu pale jirani pale, nikawa nimemwambia mbona nende kazi, nikamwambia ise kuna spana fulani hivi na hivi na hivi. Akaniambia wewe acha ujinga, twende kwa mganga atazirudisha hizo spana. Kumbuka niko kwenye mfungo. Niko kwenye mfungo alafu naambiwa naenda kwa mganga. Kwa sababu nilikuwa katika shida, nikaangalia sina jinsi. Nikawa nimeenda sasa kwa mganga, akamenipeleka hapo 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 tu Mwanza. Mganga mwenyewe alikuwa Iseni hapo, wala hata sijajua kwenda kuja kuwa katika ufalme wa nguvu za giza kama huu. Yani ndio hiyo siku sitakuja kuisahau kwa kweli. Nikaenda akanipeleka kwa mganga. Baada ya kunipeleka kwa mganga, nikawa nimenani sasa kama nipigia ramli. Yani kwanza kabla sijataja matatizo yangu, mganga akasema, oh, naona umekuja umepoteza vitu. Umepoteza vitu. Akasema amejuaje? Kwa sababu ndio mara ya kwanza kwenda kwa mganga, sijawahi kwenda kwa mganga. Hata kama maisha yangu sitegemea, hata nilikuwa sinaenda. Akaniambia, oh, umepoteza vitu hivi na hivi na hivi. Umepoteza hivi na hivi. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo mnatakaje? Nakwambia hivyo hivyo hapo vitu avirudishe. Avirudishe hivyo vitu. Akasema ah, sawa. Basi sasa nikamwambia sasa nitakiwa mtoe shilingi 20,000 ili kusudi huyu tumtengeneze. Na akaniambia, hakunitajia jina, aliniambia aliochukua hizo spana yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia kweli, na kiangalia kweli mtu huyo kweli ni huyo. Nikamwambia ndio huyu huyu. Nikamwambia basi hizo spana nao sasa tunatengeneza dawa, atazirudisha mwenyewe. Kwa hiyo nikawa nimetoa ile hela. Bado wakati ananiambia vitu aliniambia, oh, pale kazini kwenu pale kazini kwenye ile garage kuna bomba, kuna mabomba, hili bomba linatoa moshi, hili linatoa nini. Ukifika pale yani vile vitu vinakuvaa, vile vinakuvaa. Yani kama nguvu za giza, yani yule nani, yule muhindi yule ameweka vitu pale ambao mabomba, yani ukiingia pale unavivaa, yani kwa usiwe na akili ya kutoka katika umo kazini, na wala ukipata ile yote usifanikiwe, lakini ukitoka, lakini ukirudi tu ndio vinakukumba. Huyo mganga ndiye aliniambia hivyo, hata mimi nilikuwa sijui hayo, lakini nilikuwa nasikia kwa watu. Nikasema ah, sawa. Kwa hiyo basi kama tutengenezea dawa, akaambia nyingine kesho uje nikuchanje, nitakapo kuchanja, yani kwa kweli sitakuja kusahau. Yani niko kwenye mfungo, alafu mimi kuna dawa nyingine ambazo nipa kunywa, alafu niko kwenye mfungo, ananiambia hapa hizi dawa mimi nikamwambia mimi nimefunga. Akaniambia hamna shida, hata sisi wenyewe tunafanya. Huyo ni mama alikuwa ni Muislamu. Akaniambia sisi wenyewe tunakuwa kwenye mfungo, tunatumia hivi vitu, wala hamna shida. Ikibaa kwani kumzuru mtu, ukiwa umekuja kumzuru mtu, wewe umekuja kwa matatizo yako. Umekuja kwa matatizo yako. Kwa hiyo akawa amenisaidia hiyo, nikawa nimerudi. Lakini kwa bahati mbaya nilivyorudi kazini, yule fundi alipunguza kasi tu, lakini alipunguza kasi. Mimi nikamwambia bwana, mimi nimekosa kila kitu, lakini aliniambia atazileta mwenyewe. Lakini yule bwana nilimfuata nikamwambia wewe ndio umechukua spana zangu. Akaniambia mimi sijachukua, akaja juu. Lakini mimi nikamwambia basi, akasema sawa. Sasa baada ya hapo akawa sasa yule fundi akaniambia basi endelea kufanya kazi yako kwa na iwe. Kwa kweli siku ya mwisho wa mwezi imefika. Ikawa imebakia kama wiki ifike nani mwisho wa mwezi. Yule muhindi akaanza kukagua toolbox, akakuta spana 10 hamna. Akaanza kusema hizi spana zimeenda wapi? Hizi spana zimeenda wapi? Akaanza kujitetea, akasema ni fulani, huyu fulani mimi nimkabidhi, sijui akazipoteza, sijui azipeleka wapi, nikaitwa ofisini. Lakini kumbuka hiyo mganga amenisaidia kitu chochote, hela zimeenda, nimeingia katika nani. Sasa hapo ndio nakaribia kufungua sasa, hapo nakaribia kufika, zimebakia siku chache tu kufika nani, kufika kumaliza mfungo wangu. Hapo bado hatujamaliza. Sasa nikawa nimemwambia yule muhindi, nikamwambia bwana mimi sijui nikuta nimevunja kufuli, kwa nini usingeniambia? Kwa nini usingeniambia? Sasa kilichokuja kufuatia sasa, yule pale hakuzileta spana, nikarudi tena kwa mganga. Nikamwambia mbona hujazileta? Oh bwana sijui nini, inatakiwa uongezee dawa, ulete kuku uchinje, alafu sijui damu ile sijui ukafanye fanyaje, sijui ukamwage mle kazini pale, ile nani damu ikaushe, uchanganye kuna dawa utamwaga pale karibia mlangoni, akivuka tu atazirudisha mwenyewe. Kwa kweli nikatafuta kuku nikampelekea akachinja, lakini hakuna kitu chochote kilichotokea. Sasa hiyo kesi baada ya kukagua hizo spana akakuta hamna. Sasa bahati nzuri kija kuja kusaidia mimi, walionileta Katika hiyo garage ni watu wakubwa sana ambao yani walifanya kuweka ile heshima. Sasa kwa hiyo yule mkurugenzi akaambiwa, bwana kuna sponsor imepotea ni fulani. Yule akanionea mimi huruma, akafanyaje? Akasema basi potelea mbali, basi achana nayo basi. Basi yule fundi akawa amepata unafuu wa kupitia kwangu, jinsi wale ambao walionileta katika hiyo nafasi ya gereji huanza kujifunza, ndio ikawa yani ndio kama beba heshima. Basi akamwambia siku nyingine wewe makini sana. Basi ndio hiyo si ambayo si ndio hilo si ndio kuja kusahau. Haya, imefika mfungo nikafungua vizuri, lakini nililia sana, nikamwambia Mungu, nimefanya makosa gani haya? Niko katika mfungo lakini ningia katika nguvu za giza. Yani kwa kweli nisindo kuja kulisahau ile, yani mfungo kafuka, nikafungua vizuri, lakini nilifungua kwa maumivu makali sana. Yani baada ya kumaliza hicho kitendo cha spana, alafu sasa nikajikuta sasa inakuwa ni majuto kwangu. Nikasema yani mfungo wangu wote nimefunga siku zote, alafu naingia katika nguvu za giza. Haya, hicho ndio cha kwanza ambacho sitakuja kusahau. Na kitendo cha pili ambacho sitakuja kusahau ni pale ambapo nilikuwa katika kule katika utafutaji kule wa madini kule, ambapo baada ya wale kuleta ile drill ya kuchimba, baada ya kufumua kila kitu, wakajua wakatoa signal kwa wale wenzao, wakajua moja kwa moja tumepata mali. Usiku tukavamiwa. Baada ya kuvamiwa tukawa tumekimbia, wakasikia kuwa tuko sehemu fulani, risasi zikaanza kupigwa. Baada ya kupigwa tukawa tumeenda kwenye matuta ya viazi, zikawa zinapita juu. Wao wanatuzunguka pale, wanazunguka pale tunawaona, lakini wao watuoni. Wakawa wameenda mahali pale ambapo tulikuwa tunakaa, wakavuruga kila kitu, wakafikiri madini. Tukasikia hawa watakuwa nao wameondoka nayo, ngoja tuwatafute. Kwa hiyo mpaka alfajiri tukarudi. Ya pili, ya tatu ni pale ambapo nilikutana na yule nyoka mkubwa sana. Nilikutana na yule mkubwa nyoka sana katika utafutaji. Nikawa nimeanguka, nimezirai, nikajikuta usiku niko juu ya mlima, niko peke yangu. Niko peke yangu juu ya mlima. Sikujua nimepelekwa na nani, sikujua ya nini. Kwa hiyo hayo ndio matukio ambayo sintokuja kusahau. Lakini hilo la kwanza kwa kweli ni kitu ambacho kwa kweli ndio maana nasemaje, yani mahali ambapo shetani anatupata tunapopata matatizo. Shetani akitaka kupata anakuletea kwanza matatizo. Anaweza kukuletea ugonjwa, anaweza kukuletea ugonjwa kuparalyze, anaweza kukuletea ugonjwa, anaweza kukuletea kitu chochote kusudi ya kupima imani. Na ndio maana inatakiwa sana tusali sana kusudi kuweza kuyashinda haya majaribu ya nguvu za giza. Sababu matatizo mengi, hizi dhambi nyingine tunazifanya kutokana na shida ambazo tunazozipitia hapa na hapa. Ndio matukio hayo matatu ambayo sintokuja kusahau katika maisha yangu. Ndio.